Kumaliza mgogoro ambao umedumu miaka mingi sana, karibia takriban miaka 20. Na katika mgogoro huu mwambao mzima ambao sasa umekuwa unalalamikiwa kati ya Kilindi na Kiteto, wananchi mnafahamu kwamba nina ufahamu, tumeshiriki kote, lakini yale magogo ambayo yamekuwa yanajitokeza nimekuwa nashiriki katikati kuyatuliza na kuhakikisha kwamba tunapata amani. Baada ya hayo nishirikiana na mbunge wa mwenzangu wa Kilindi ambaye hayuko hapa kwa sasa, amepata dharura kwa sababu yuko kwenye kamati ya nishati na madini ambayo anapeleka ripoti yake leo au kesho kwa rais. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima awe Dodoma. Kwa hiyo naomba nimsemee kwa hilo na mtambue kwamba kutokuwepo kwake hapa ni kwa sababu ana majukumu mengine ambayo jana alimlazimu yeye kwenda kushirikiana na kamati wenzake ili waweze kuandaa hiyo ripoti na kuimaliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niseme maneno machache. Maamuzi ambayo mawaziri na waziri mkuu ameagiza mawaziri hawa yanakwenda kuchukuliwa juu ya mpaka huu, mimi kama mbunge wa Kiteto nayabariki 100%. Lengo kuu la kuyabariki ni kwa sababu kumekuwa na umwagikaji wa damu wa muda mrefu sana ambao umekuwa unasababisha kusimamisha shughuli za maendeleo kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo kwa maamuzi yote ambayo yatachukuliwa na viongozi mawaziri walioko hapa, tuliokuja na viongozi wengine wote wa mikoa yote miwili kusimama hapa, yatakayoamuliwa leo, niombe wananchi wote wa Kiteto na Kilindi muyaheshimu na muyapokee kwa mikono miwili. Pigeni makofi. Wakubwa wakisema wao unatekeleza, wafanyaje? Lazima kutii, lazima utii mamlaka iliyo juu yako ndio upate baraka kwa Mwenyezi Mungu. Msifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa mimi nimesimama hapa kwa kuhakikisha kwamba taratibu zote zimefanywa na uongozi wote wa waziri mkuu, kwa maana mawaziri na waziri mkuu, wakuu wetu wa mikoa wameshiriki, na mambo yote ambayo yameamuliwa yamezingatia pande zote mbili kuhakikisha kwamba zinabaki salama, lakini na haki imetendeka.